Under 17 HASHEEM IBWE yuko hapa. Hashim, vipi ndugu?
Niambie. Fresh.
Swala?
Fresh.
Uko poa kabisa.
Poa.
Happy Valentine Day.
Ah, achana na sikukuu hizo za watu ambazo mimi hazinihusu.
Wewe hujapokea kwani zawadi?
Mimi sisherehekei hiyo sikukuu, sio sikukuu miongoni mwa sikukuu ambazo ziko kwenye imani yangu. Yeah, kwa hiyo sio sehemu yangu ya nani.
Kiulimwengu tunazisikia na kuziona.
Wao sasa.
Hashim, umekuja uwanjani hapa kushuhudia kabumbu, vipi umeenjoy?
Bahati mbaya nimeona second half tu. Nilikuwa kazini na mimi nakaa hapa Kijitonyama, sio mbali. Kwa hiyo ilibidi nije niangalie nione, kwa sababu kwanza uwanja huu mara nyingi huwa siji. Last time nimekuja hapa ilikuwa ni mechi ya KMC sijui na Azam, yeah. Ndio ilikuwa mechi yangu ya mwisho kuja hapa. Kwa hiyo kama mtu wa mpira na kuna vitu vya kuangalia uwanjani mambo yanaendaje, wakati mwingine inabidi usogee tu uwanjani uone.
Bingwa mtetezi, performance yako unaizungumzia?
No comment, siwezi kucomment kwenye performance yao. Nafikiri wao wana majibu mazuri na performance yao zaidi. Lakini mimi kama mtu tu wa mpira nilikuwa nataka kufeel hiyo atmosphere ya mchezo ukoje. Yes.
Ushindani wa ligi unaozungumziaje, Hashim?
Overall tunafikiri kwamba watu wana kila mtu kwenye timu yake anafanya kazi ambayo anatakiwa kuifanya, Na timu zenyewe kwa ujumla zimekuwa zikifanya kazi nzuri na kila mtu kwa nafasi yake amekuwa akicheza role yake ili kuhakikisha kwamba wana attain pengine matokeo mazuri ambayo wanatakiwa kuyapata. Kwa hiyo ligi ina ushindani mkubwa, ligi ina ushindani ambao unaelezeka. Yani sasa hivi tukiwaambia watu kwamba ligi yetu ni bora, ni ligi ni bora kweli, yani watu wanajua. Kwa sababu hakuna mid table team, hakuna timu ya chini wala hakuna timu ya juu. Ni timu chache sana ambazo unajua kabisa hii timu ikienda uwanjani leo lolote linaweza likatokea, lakini bado kila mashindano, kila mchezo ni 50-50.
Ulizungumza kwa hisia sana mara baada ya kudondosha alama kule Mwanza dhidi ya Pamba Jiji. Hashim, tathmini yako kwa Azam FC ukisema kwamba hatuoni kama timu hii inaweza kupambania ubingwa, ulikuwa ukimaanisha nini?
Timu iliyocheza Mwanza, mechi tuliocheza Mwanza, kama ni vile ambavyo tulikuwa tunacheza, nilimwambia CEO nikamwambia hatuwezi kutoboa kama ni hivyo. Nafikiri ilikuwa ni salamu pia na ujumbe kwa wachezaji wajue kwamba wanabeba bendera kubwa kiasi gani, wanabeba uzito kiasi gani, wanabeba timu ambayo ina maono kiasi gani. Huwezi kucheza vile na Pamba kwa sababu hatukutoa hata robo ya kile ambacho tuko nacho. Ndio kitu ambacho alikuwa anajaribu kukideliver. And yes, watu wamechukua hicho kitu, wanakifanyia kazi na tunafikiri kwamba kuanzia kesho kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa watu wataona mabadiliko yale ambayo tulikuwa tunayazungumzia. Hatujakata tamaa bado. Sisi tutaenda ngumi nje ngumi ndani kuona namna gani tunasikiwa sehemu ya kuwa mabingwa pia msimu huu.
Wanavyopoteza pointi, Young Africans alipoteza dhidi ya JKT, lakini Simba alipoteza dhidi ya Fountain Gate. Kuna unafuu kwa Azam FC, pengine akishinda mechi zake anasogea pale ambapo mnahitaji kuwepo.
Wao, unajua kwetu sisi sio kuhusu timu gani inafanya nini. Yaani ukishinda shinda, ukifungwa fungwa. Hiyo ni wewe. Objectives zinazomata ni zile ambazo sisi tumeziweka za kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kizuri kwa timu yetu, na kitu kizuri kwenye timu kufanya ni kupata ushindi ili kuhakikisha kwamba timu yako inasogea mbele zaidi ya hapo. Ndio kitu pekee ambacho tunakitaka sisi. Kwa hiyo the more tunakusanya point tatu ndio kitu ambacho kinamata zaidi. Kuhusu timu zingine ni wao na timu zao, ni wao na maisha yao, watajua wao.
Kesho nyie dhidi ya mapigo na mwendo Mashujaa.
Mashujaa wamekuja vizuri mjini na tunawaheshimu sana. Wana timu nzuri sana na wanajua kwamba lazima ukija mjini ucheze tough, na mechi hata za kwao pia wanacheza tough. Ligi ya msimu huu inatanabaisha hivyo. Kuna wakati inabidi ucheze, kuna wakati inabidi ukaze mguu, ume meno. Ndio kitu ambacho kimekuwa kikifanyika. Kwa hiyo na sisi tunajua kwamba watakuja wakiwa wagumu, sisi pia tutaenda wagumu. Si wanajua ni mkate, huu mkate wa Kituruki. Nawashukuru.